Tuwapatie pesa ya kwenda kufanya biashara. Kuna serikali ingine imeitana? Kuna serikali ingine imeitana? We have a concrete plan and we are deliberate and intentional. Wale ambao ni wanasiasa wengine huko, nimesikia pia wako na mpango. Ati mpango yao ni kuambia Gen Z, mwende mulete fujo, mjiandikishe, mupige kura, watu muwapigie kura. Mimi nataka niulize wewe, mtu ambaye ni bure, unachochea vijana wetu waende wafanye fujo, unawaambia waende wakupigie kura, alafu hawa vijana nini chao? Huna mpango ya kwao, ya kijana yeyote. Wewe uko na mpango yako, ni yako kutumia hawa vijana. Kwanza nilisikia mwingine juzi ati anawaambia vijana, nyinyi nikienda mahali mchukue rungu na panga mkuje mniprotect. Yaani sasa wewe unafanya vijana wa Kenya wakuwe watchmen wako. Wakati unajivinjari unaenda kutafuta mambo yako na bibi yako, unawaambia vijana wa Kenya wakuje wakulinde, kwani wewe una... Hao watu wako na wazimu sana. Sijui kama tunaelewana bana. Nikasikia mwingine ati anasema hii 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka niwaulize kweli, pengine pesa 50,000 sio pesa nyingi, si ni kweli? Lakini inaweza kufanya biashara ama haiwezi? Inaweza kufanya biashara ama haiwezi? Na niliwakumbusha jana maneno ya Biblia inasema Zakaria 4:10 inasema do not despise humble beginnings. Mambo yote yanaweza kuanzia mahali padogo and we can go very far. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? So mimi nataka niwaulize viongozi, jameni, kama hamuna kitu ya kupanga ya hawa vijana, wachaneni na vitisho, wachaneni na uchochezi. Hawa vijana they want a future. Wanataka kujua ajira itapatikana wapi, wanataka kujua masomo wataendelea namna gani, wanataka kujua biashara watafanya namna gani, na watapata usaidizi wa aina gani kutoka serikali yao. And that is what we are going to do. And I want to assure you, the young people of our nation, that this administration, we have developed for the first time the most deliberate plan for the young people of our nation. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Muko tayari ama muko tayari jameni? Munasema tuendelee? Tusomeshe watoto wetu, tuwapangie ajira, export of labor, ile ya digital platform, pale kwa affordable housing na hapa kwa Nyota. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wana anasema tuendelee, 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 tuendelee. Basi sasa imefika ile wakati. Imefika ile wakati, si ndio? Ni leo, si leo bana. Wacha hata leo, ni sasa, si sasa. Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Haya, niletee hiyo baza. Hao wajamaa, kila mtu ako na simu yake, kila mtu ako na simu. Hebu nione simu, nione simu, nione simu, nione simu, nione simu. Yaani nyinyi mmejipanga, lakini niwaulize kabla sijafanya ile kitu, wacha niwaulize nyinyi, mko na mpango ya hiyo 50,000? Unajua kuna watu hawana mpango hii Kenya. Si mnajua wale jamaa, mpango hawana, sera hawana, agenda, ideas, hata hii. Lakini nyinyi mko na mpango eh? Nitauliza some of you mkuje mnieleze mpango yenu ni gani, sio? Tunaelewana? Sasa mimi nataka
Haya, tuko tayari. Rais afanye ile kitu. Unajua akifinya hii pesa inaanguka sasa. Saa hii tuko tayari. Hebu nione kama tuko tayari. Tuko tayari, tuko tayari. Your Excellency, in 3, 2, 1, pesa mfukoni.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Tuanze kuangalia simu. Tuanze kuangalia simu. Hebu tucheze video, tucheze video.
Ngoja kidogo, tuko na video hapo ya maelezo.
Video. Video ya maelezo, video ya maelezo. *254#. Ile video yetu *254#. Haya, wakiweka video enda *254#. Alafu ukitoka hapo ende Nyota.
Wapi video hapo?
Zimeanza kuingia? Haya, wakiweka video *254#, alafu ende Nyota. Select Nyota project. Umeselect? Haya, enda business.
Nasikia iko problem ya network hapa. Kuna watu wako huko, sijui ni nini hao watu.
Video tafadhali, *254#.
Msijali, kuna
Haya, network inafunguliwa. Imeshafunguliwa sasa. Your Excellency, maybe we can engage the governors as this is
Okay. Wacha, kwa sababu niko na washirika wangu hapa, viongozi wa county ambao watafanya kazi hii pamoja na mimi, na nyinyi wote mnafanya biashara katika counties zetu. Mimi nataka niulize my friends governors wakuje hapa. Niko na governor wa Samburu, Mheshimiwa Lati Lelelit. Niko na governor wa Marsabit, Mheshimiwa Mahmud, na niko na governor wa Laikipia, Mheshimiwa Irungu. Sasa Mheshimiwa governor wa Marsabit, wacha nianze na wewe. Sasa hawa vijana leo wataondoka hapa na pesa. Hawa vijana ni wafanyabiashara, wanafanya biashara katika counties. Ningetaka kukuuliza kwa heshima, hawa vijana wanataka kujua tutasaidiana na wewe na hawa kwa njia gani?
Basi, Your Excellency, thank you very much. Ya kwanza mimi nichukue nafasi hii kushukuru wewe kwa njia ya kipekee kwa sababu tumepata shida kubwa kule mashinani. Tufanye nini na hawa vijana? Wakati mimi nilichukua usukani, Your Excellency, kitu ya kwanza nilianzisha vijana wetu ambao wa standard 8 ambao wanafuzu, tuliweka scholarship katika county, wale wanapita mitihani yao